Furaha kubwa kabisa kuwa pamoja jioni hii tunapoanza kongamano letu, nikiamini kwamba tuko kwenye utayari wa kusikia neno la Mungu na hivyo kutajirishwa nalo. Napenda kufungua hili kongamano kwa kusikia kisa ambacho kinatuonesha jinsi gani Yesu hata baada ya kutoka duniani akawaachia mitume wake kazi ya kutangaza Injili. Alitenda miujiza akiwatumia hao mitume, na mpaka leo hii anatenda miujiza mingi kwa njia ya kanisa lake. Tutasikia kisa ambacho waamini wa kwanza walishuhudia, na wale ambao hawakuelewa kwao ikawa ni changamoto. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 22. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 22. Sehemu hii inahusu hali ilivyokuwa baada ya Yohane na Petro kumponya kiwete. Basi alitokana na hayo walizimwa sauti na wakuu. Basi nasoma kwenye Biblia yetu. Hapo Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akawaambia viongozi na wazee wa watu, ikiwa mnatuuliza leo juu ya kile kitendo chema alichofanyiwa yule mtu aliyekuwa kiwete na jinsi alivyopata kuwa mzima, basi ninyi na watu wote wa Israeli mnapaswa kujua kwamba mtu huyu anasimama mbele yenu leo mzima kabisa kwa nguvu ya jina lake Yesu wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka wafu. Huyu ndiye ambaye maandiko matakatifu yanasema, jiwe mlilolikataa ninyi waashi, sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hawakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa naye. Hao wazee wa baraza wakiwa wanajua kwamba Petro na Yohane walikuwa watu wasio na kisomo wala elimu yoyote, walishangaa juu ya jinsi walivyosema kwa uhodari. Wakatambua kwamba walikuwa wamejiunga na Yesu. Lakini walipomuona yule mtu aliyeponywa amesimama pamoja nao, hawakuweza kusema kitu. Hivyo waliwaamuru watoke nje ya baraza, nao wakabaki ndani wakizungumza kwa faragha. Wakaulizana, tufanye nini na watu hawa? Kila mtu anayeishi Yerusalemu anajua kwamba muujiza huu wa ajabu umefanyika, nasi hatuwezi kukana jambo hilo. Lakini ili tupate kuzuia jambo hili lisienee zaidi kati ya watu, tuwaonye wasiongee na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Wakawaita tena ndani, wakawaonya wasiongee tena hadharani wala kufundisha kwa jina la Yesu. Lakini Petro na Yohane wakawajibu, amueni ninyi wenyewe kama ni sawa mbele ya Mungu kuwatii ninyi kuliko kumtii Mungu. Kwa maana hatuwezi kuacha kusema juu ya mambo yale tuliyoyaona na kuyasikia. Basi hao wazee wa baraza wakawaonya kwa ukali zaidi, alafu wakawaacha huru. Hawakuweza kuwapa adhabu kwa sababu watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa sababu ya tukio hilo. Huyo mtu aliyeponywa alikuwa na umri wa miaka zaidi ya 40. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Mhashamu Baba Askofu, kwa heshima mapadri, watawa, waamini wote, familia ya Mungu, hilo simulizi linaonyesha jinsi gani huyo kiwete alivyoponywa na mitume Petro na Yohane, na jinsi watu wale viongozi wa Kiyahudi wakajaribu kuwanyamazisha kwamba basi hata limetokea, msieneze habari za mtu Yesu huyu. Yesu ni nani? Kuzima sauti ile ambayo ilitakiwa itamkwe watu wasikie. Huyu ijapokuwa aliuawa na ameshaondoka duniani, bado anatenda maajabu miongoni mwetu, mradi tu tumwite kwa imani. Maana huyu kiwete aliponywa kwa namna hiyo. Yesu Nazareti akuponye, na akamponya, akamuinua. Kwa jina la Yesu aliponywa. Sasa hawa wakuu wanajitahidi kabisa kunyamazisha kwanza hawa mitume wenyewe, na wanaambiwa wasikusanye watu na kueleza habari hizo. Habari hizo njema zikageuzwa kuwa ni habari mbaya, kitishio. Basi ndugu zangu, mnajiuliza mara ngapi sauti hiyo ambayo ingetakiwa kutamkwa wazi inazimwa? Inaweza kazimwa na viongozi hao, lakini pia hata sisi wenyewe tukaizima, tukashindwa kuangaza, tukashindwa kuweka utamu unaostahili, tukashindwa kushuhudia kwa matendo yetu imani tunayokiri. Basi kwa fursa hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kushangilia Pasaka mwaka huu, na sasa tunakaribia Pentekoste ambayo ni kilele cha Pasaka, ndiyo Jumapili ijayo. Leo tumeadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tunaadhimisha siku 40 baada ya kufufuka kwake. Tupo kwenye novena ambayo itatuingiza kwenye siku ya 50 ya Pentekoste. Yesu mfufuka alimpeleka Roho Mtakatifu kwa wafuasi wake kama alivyoahidi, ngojeni hapa. Maana alijua kwamba katika zile hofu walizokuwa nazo na udhaifu na mapungufu, wasingeweza kufanya kazi kubwa waliokusudiwa mpaka wapate nguvu kutoka juu. Na ndilo somo la kwanza leo. Basi ushindi wa Kristo, utukufu wake alipenda uingie katika nafsi za wafuasi ili waishi maisha mapya ya neema. Tukiishi maisha mapya ya neema, tutafanya yale yale ambayo Yesu aliyafanya. Tutamwakilisha katika familia na jumuiya zetu na jamii kwa ujumla. Ushindi wa Kristo mfufuka ndiyo nguvu yetu.
Kama asingeshinda ingekuwa ndiyo sokomoko kabisa, ile Ijumaa Kuu ndio mwisho wa Yesu na mambo yake. Lakini kwa kuwa alifufuka, basi sisi tupo leo hii. Ushindi wa Kristo ndio nguvu yetu, ndio furaha yetu, na pia ndilo kusudio letu la kudumu katika imani. Bwana Yesu amefufuka kweli kweli, haleluya. Tufurahi na kushangilia, haleluya. Tumshangilie Mungu. Maisha ya Mkristo anayetambua kwamba anamfuata Kristo mshindi, anaishi kifua mbele, anaishi kwa kuhakika, anaishi akijua kwamba anaye mweza yote na ndiye anayemfuata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa ya kuwa na kongamano la Pentekoste hapa jimboni. Huu ni wakati wa neema. Hili ni zoezi la neema. Zoezi hili ni la neema. Msaada wa Mungu, nguvu za Mungu, uangavu wa Mungu. Anaondoa giza katika maisha yetu na kutuletea mwanga wa kudumu. Basi tuliombee hili kongamano, liwabariki washiriki wote kwa kadri ya uhitaji wa kila mmoja. Tukipeana nafasi hapa, kila mtu akaeleza tamanio lake, anakusudia nini baada ya kongamano, ungeshangaa mambo ni mengi, lakini yote hayo Mungu anaweza kuyabeba. Yeye ni mweza yote. Tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwetu. Akikugusa mahali basi usimzuie. Pia tumuombe awaangazie walimu wetu, tukiomba Pentekoste mpya ya kutuhamasishia ukombozi. Tunafungua kongamano hili tukiangaziwa hasa na mambo yaliyotokea mitume Yohane na Petro. Walipojazwa na Roho Mtakatifu waliyafanya yale yale Yesu aliyofanya. Roho wa Bwana alikaa juu yao na wakatenda miujiza kama yule aliyowatuma. Tukumbuke kwamba hali ya mitume ilikuwa mbaya sana Yesu alipokamatwa na kuhukumiwa kuuawa. Hali ilikuwa mbaya, kiongozi wao hayupo tena. Kifo chake kilionekana kuwa mwisho wa kazi yote aliyofanya kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Mitatu. Mambo yalionekana yameishia pale. Lakini alipofufuka kutoka wafu na kupaa mbinguni, alimpeleka Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, na ndivyo kanisa lilivyozaliwa. Badala ya kutawanyika na kila mtu ajirudie kwake, wakakusanywa, wakawa na umoja, wakawa na nguvu. Na tangu Pentekoste mitume hawakujifungia ndani tena, walitoka nje na kueneza Injili duniani kote, na mpaka leo hii wanahangaika kupeleka neno la Mungu